Ndugu wapenzi, tunafika kuonesha picha hii ambao ni wandugu zetu. Hawa ni wandugu wa kikundi Autodefense UPCRN, Union des Patriotes pour la Revolution Nationale. Tunawaonesha hawa hapa ni arriere base yetu, lakini wenzetu hii ni echantillon, wenzetu wako mbele. Unaona wamwa wanavala mabodaboda na chaussette, wakati wenyewe walienda mbele kulinde fro. Huyu tulimusisitisha atoshe godio aipatie ule mwana enda mbele, ule sana anakuya pumuzika, huyu anavala ile godio. Imagine wa ndugu zetu godio tuko navala godio moya inavala batu mbili. Unaona saizi zezi kwa hapa pembeni tunazitosha bamwa beba na tazivala hapa purke waende wasapoti kule mbele. Hivi ndugu zangu, tunawaomba kama wa ndugu ambao mnapenda nchi yenu ya Kongo, angalia tangu asubuhi tuko kwenye mapambano. Ilikuwa tukutayarisha kambungu ile kadogo ketu tulipata ili aba benye bako hapa nyuma babebe benye bako mbele. Tunawaomba ndugu zangu kwa msaada yenu, kupata teni na tukuia vigumu, kupata chakula kukula ni vigumu. Kama mnapashwa kidogo utapata, iwe 1000 francs, iwe 200 francs, iwe ngapi, ukipata na mgulu mwaya ya godio ikuisha toboka tu, wewe unatuletea tutaisude, lakini watoto wetu wazidi kusonga mbele. Tunawaomba muzidi kutusapoti kabisa kimawazo, kimafikiri, pia kifikra, ili tuone cha kufanya. Asante ndugu, tunawashukuru.
E bwana, habari za saizi, unaendeleaje? Upo vizuri? Mimi nilikuwa na maoni yafikisha general wote wa Kongomani mahali popote walipo, waangalie mfano kwa Mayele aliyechukua hela za wazungu kukubali waasi waingie hadi Kinshasa, yuko wapi? Na wale wa general 64 wa Kikongomani walipewa hela wakatoweka wakaenda nje za nchi, wote hawasikiliki, hakuna mwenye kusikilika hata mmoja. Na hiyo hela wanaopewa ndio hiyo iko kwenye ardhi hiyo mnataka kuuza. Mzungu sifikiri anakupa makaratasi ya anakuja kuvuna mali ambayo yapo chini ya ardhi. Mzalendo ni kufahamu nini maana ya uzalendo. Mzalendo ni kupenda nchi yako, ardhi yako, mko kila kitu. Mzungu anatoka Ulaya anakuja kuhitaji vile vilivyomo katika nchi yako. Sasa wewe anakuletea makaratasi kwamba ni hela, sio hela. Wakati wa mzee Laurent Kabila mwenye alipana Pweto, walimupa hela zote. Baada ya kudhibiti Pweto walimuua. Ni wenyewe walimuua kwa sababu ile hela walimpa yote walimnyang'anya. Na wewe ukipewa trilioni zote zile utapewa, watakuwa wanakuchunga na zile matrilioni. Bakidhibiti vizuri, utakuwa kwanza kuchinjwa. Mfano halali Rwanda balikuya na Alexis Kanyarengwe kwa sababu ni Mhutu. Balipofika Kigali, Kagame mwenyewe alimpiga mwenzie risasi, na ndio alikuwa muongozaji mpambanaji wa kwanza mbele ya Kagame. Lakini balipodhibiti Kigali vizuri, alimtoa kwa sababu yeye ni Mhutu, akamtia risasi, akawa ameishia hapo. Wakamuweka Bizimungu kama rais. Bizimungu hakuwa rais, alikuwa ni wa kuzuga tu. Rais gani mwenye hana neno kwenye nchi? Ole wako askari utakaochezea nchi yako. Unachukua karatasi unauza mali ulionayo kwenye ardhi. Mfano wa yule baba aliyesikia njaa kwenye Biblia akauza uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya njaa, baadaye akaanza kujuta. Majenero wa Mobutu sasa hivi wasikiliki hata mmoja mahali alipo. Mayele mwenyewe ni alidedi. Na wazalendo tutawaambia, yule mnapomsikia alichukua hela anauza nchi, fyeka, kwa maana anaendelea kusumbua. Sisi tunachukua damu zetu tunajitosha wahanga tu ili tudhibiti eneo, tena unaliuza, alafu unaenda kuwekwa eti unawekwa jela, unaendelea kula na watoto wako na wasafirisha kwenda Ulaya. Ulaya sio kwenu, sio kwako. Kizazi chako kitakuwa kinauliziwa, nyinyi ni wakimbizi, kwa nini uitwe mkimbizi? Nchi yako uiuze kweli, uchukue hela? Unajua plani ya wenzio, baada ya kudhibiti watamaliza watu wote. Utakumbuka wakati wa RCD walikuwa wameshakusanya wanaume wote mu viwanja vya mipira wanawazunguruka na risasi.
Neema ya Mwenyezi Mungu ikashuka ikasema hayawezekani. Penginepo wote walikuwa wameenda. Mamadu alifanya vizuri kumaliza M23, lakini aliyemmaliza simjui, mnamjua wenyewe. Mambo mnayasahau sasa hivi. Ulikuwa unamuuliza na kuambia una askari wangapi? Anakuambia nina wajinga 10 na askari wawili. Kweli ile ujinga mnaendelea kuwa nayo? Kula rushwa ya vitu vingine, usikule rushwa la nchi yako. Kizazi na kizazi chako kitakuwa wapi? Hakuna mpumbavu kama ambaye mwenye hajui nini maana ya uzalendo. Huwezi kuwa kiongozi, huwezi kuwa na hela kama uko mgeni. Uko mgeni sehemu zozote. Hii voice naomba tafadhali uisukume kwa Iyamba Lyetú. Ningekuwa na namba zake ningesukuma mwenyewe.
Wandugu wapenzi, tunafika kuonesha picha hii ambao ni wandugu zetu. Hawa ni wandugu wa kikundi Autodefense UPCRN, Union des Patriotes pour la Révolution Nationale. Tunawaonesha hawa hapa ni arrière base yetu, lakini wenzetu hii ni echantillon, wenzetu wako mbele. Unaona wamwa wanavala mabodaboda na chaussette, wakati wenyewe walienda mbele ku ligne de front. Huyu tulimusisitisha atoshe godio aipatie ule mwana enda mbele, ule sana anakuya pumuzika, huyu anavala ile godio. Imagine wa ndugu zetu, godio tuko navala godio moya inavala batu mbili. Unaona saizi zezi kwa hapa pembeni tunazitosha bamwa beba na tazivala hapa pour que waende wasapoti kule mbele. Hivi ndugu zangu, tunawaomba kama wa ndugu ambao mnapenda nchi yenu ya Kongo, angalia tangu asubuhi tuko kwenye mapambano. Ilikuwa tukutayarisha kambungu ile kadogo ketu tulipata ili aba benye bako hapa nyuma babebe benye bako mbele. Tunaomba ndugu zangu kwa msaada yenu, kupata teni na tukuia vigumu, kupata chakula kukula ni vigumu. Kama mnapashwa kidogo utapata, iwe 1000 francs, iwe 200 francs, iwe ngapi, ukipata na mgulu mwaya ya godio ikuisha toboka tu, wewe unatuletea tutaisude, lakini watoto wetu wazidi kusonga mbele. Tunawaomba muzidi kutusapoti kabisa kimawazo, kimafikiri, pia kifikra, ili tuone cha kufanya. Asante ndugu, tunawashukuru. Wandugu wapenzi, tunafika kuonesha picha hii ambao ni wandugu zetu. Hawa ni wandugu wa kikundi Autodefense UPCRN, Union des Patriotes pour la Révolution Nationale. Tunawaonesha hawa hapa ni arrière base yetu, lakini wenzetu hii ni echantillon, wenzetu wako mbele. Unaona wamwa wanavala mabodaboda na chaussette, wakati wenyewe walienda mbele ku ligne de front. Huyu tulimusisitisha atoshe godio aipatie ule mwana enda mbele, ule sana anakuya pumuzika, huyu anavala ile godio. Imagine wa ndugu zetu, godio tuko navala godio moya inavala batu mbili. Unaona saizi zezi kwa hapa pembeni tunazitosha bamwa beba na tazivala hapa pour que waende wasapoti kule mbele. Hivi ndugu zangu, tunawaomba kama wa ndugu ambao mnapenda nchi yenu ya Kongo, angalia tangu asubuhi tuko kwenye mapambano. Ilikuwa tukutayarisha kambungu ile kadogo ketu tulipata ili aba benye bako hapa nyuma babebe benye bako mbele. Tunaomba ndugu zangu kwa msaada yenu, kupata teni na tukuia vigumu, kupata chakula kukula ni vigumu. Kama mnapashwa kidogo utapata, iwe 1000 francs, iwe 200 francs, iwe ngapi, ukipata na mgulu mwaya ya godio ikuisha toboka tu, wewe unatuletea tutaisude, lakini watoto wetu wazidi kusonga mbele. Tunawaomba muzidi kutusapoti kabisa kimawazo, kimafikiri, pia kifikra, ili tuone cha kufanya. Asante ndugu, tunawashukuru.